Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako ya habari za michezo na burudani, karibu tena tuweze kuhabarishana zile taarifa ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo. Kama huja subscribe chaneli hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula update zote utazipata hapa katika channel yako hii, kama tu utakuwa umegusa neno subscribe. Ukisha subscribe kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, leo taarifa moja tu kutoka ndani ya klabu ya Simba ambayo nataka ni kuupdate wewe mtazamaji ambaye unafuatilia channel hii na tayari umesha subscribe channel hii. Taarifa ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba muda wowote kuanzia sasa wataachana na kocha wao Fadlu Davids, na taarifa zinasema kwamba Fadlu Davids ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na presha ambayo anayo pamoja na matokeo ambayo anayapata ndani ya klabu hiyo. Na taarifa zinasema kwamba klabu ya Kaizer Chiefs nchini Afrika Kusini ipo katika hatua za mwisho za kumfukuza kocha Nasreddine Nabi kutokana na matokeo mabaya. Hivyo Simba wapo katika mpango wa kumnasa kocha wa zamani wa Yanga na Kaizer Chiefs, namzungumzia Nasreddine Nabi, endapo Fadlu Davids ataondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kaizer Chiefs pia wanamhitaji kocha Fadlu Davids ili kuja kuchukua nafasi ya Nasreddine Nabi. Hivyo Fadlu Davids huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba muda wowote kuanzia sasa, baada tu ya mchezo wa awali wa kombe la klabu bingwa dhidi ya Gaborone FC, huenda Fadlu akaondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya viongozi wa Simba kupitia pia Mohamed Mo Dewji kumbembeleza Fadlu kusalia ndani ya klabu hiyo, lakini yeye amesema kwamba maamuzi yake ni kuondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo huenda siku za hivi karibuni Fadlu ataondoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na kile ambacho yeye amekiona kwamba hawezi kuendana na klabu hiyo ama hawezi kufanya mazuri ndani ya klabu hiyo, na ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo. Ni baada tu ya kupoteza dabi na kupoteza dabi zote ambazo ameshinda, hivyo ana presha kubwa ama amepata presha kubwa na shindikizo kubwa ndani ya klabu hiyo, hivyo ameamua kuondoka ndani ya klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba. Simba baada ya Nabi ya Fadlu kutaka kuondoka, Simba wanamwangalia kama Nabi ambaye muda wowote atachana na klabu yake ya Kaizer Chiefs kuja kuchukua mikoba ya Fadlu ndani ya klabu ya Simba. Ni miongoni mwa taarifa ambayo ipo kwa sasa na muda wowote itakwenda kukamilika endapo Fadlu Davids atarejea kutoka Gaborone alikoenda kucheza na Gaborone FC na mchezo wa awali, hivyo huenda akaondoka ndani ya klabu hiyo ya Simba na kuelekea Kaizer Chiefs, ambao Kaizer Chiefs kwa sasa ipo katika hatua za mwisho za kuachana na Nabi. Simba wanamrejesha Nabi ambaye alikuwa kocha wa zamani wa klabu ya Yanga kuja kuchukua nafasi ya kocha Fadlu Davids ambaye ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika siku za hivi karibuni. Fadlu alipewa michezo minne ya kwanza kushinda katika msimu huu. Wa kwanza ni kushinda dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga, amekwenda kupoteza, na michezo iliyosalia ni kushinda dhidi ya Gaborone FC katika michezo ya klabu bingwa ashinde kwa 100%, na yeye ameona kwamba hii isiwe kesi, ana amebwaga manyanga na kuomba kuondoka ndani ya klabu hiyo licha ya viongozi pamoja na Mohamed Mo Dewji, rais wa klabu ya Simba, kumbembeleza Fadlu kusalia, lakini yeye ameshikilia msimamo wako kwamba anaondoka muda wowote kuanzia sasa. Endapo kikosi cha Simba kitarejea Tanzania, huenda Fadlu akaondoka ndani ya klabu hiyo na Taarifa zilizopo ni kwamba Simba wanaangalia uwezekano wa kumpata Nasreddine Nabi endapo Fadlu Davids ataondoka ndani ya klabu hiyo. Kaizer Chiefs wapo katika hatua za mwisho za kuachana na Nabi kutokana na kutoridhishwa na matokeo ndani ya klabu hiyo ya Kaizer Chiefs chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Hivyo Kaizer Chiefs wataachana na Nabi siku za hivi karibuni, na Simba wanamwangalia Nabi kama mrithi ama mbadala wa kocha Fadlu Davids endapo tu Fadlu Davids ataondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo nataka nikupatie wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba Fadlu Davids ametaka kuondoka ndani ya klabu ya Simba na Simba wanamwangalia Nasreddine Nabi kama mbadala wa Fadlu Davids baada ya klabu yake ya Kaizer Chiefs nayo kuwa katika hatua za mwisho za kuachana na Nabi kutokana na klabu hiyo kutokuwa na mwenendo ama kutokuwa na matokeo mazuri chini ya kocha Nasreddine Nabi. Hivyo tutashuhudia tena Nabi akirejea kwa mara nyingine Tanzania na akiwa upande wa pili wa klabu ya Simba baada ya kuondoka akiwa anaifundisha Dar es Salaam Yanga African, anarejea tena kwa mara nyingine Tanzania kama kocha wa Simba endapo tu Fadlu ataondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama kile kinachodai kwamba ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa neno subscribe, alafu kamka wa kula taarifa zote za kimichezo kama hizi, update zote ambazo tutadondosha humu ndani, utakuwa wa kwanza kuzipata update hizo. Hizi ndio taarifa ambazo hupasi kuzikosa mtu wangu. Ili usikose taarifa zozote ambazo tutadondosha humu ndani, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii, basi taarifa zote ambazo sisi tunadondosha humu ndani utazipata kama notification katika simu yako ya mkononi. Yaani ukiwasha tu data, basi notification ya channel hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Ni hayo tu mtu wangu, leo tulikuwa na taarifa hii hapa kwamba Simba wanamwangalia Nabi kama mbadala wa kocha Fadlu Davids ambaye ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba.